Kijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo mimi sio kijana, mimi ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye neno la Mungu, tunajifunza ujumbe unaosema maisha ya mtu baada ya kuokoka. Maisha ya mtu baada ya kuokoka. Nitafundisha sana kuliko kuhubiri sana. Bwana asifiwe. Tutasoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka Waefeso sura ya 6 mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza somo niseme maneno machache kuhusu kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso tunafahamu kwamba ni kitabu ambacho alikiandika Mtume Paulo kwa ajili ya kuandikia Waefeso, na kipo katika sura 6 tu. Na hiki kitabu kiliandikwa kwa lengo kuu. Paulo alitaka kuwaambia Waefeso jinsi gani ambavyo Kristo yeye ndio mmiliki wa kanisa. Bwana asifiwe. Makusudi makuu yake ni Kristo pamoja na kanisa, lakini kimegawanyika kwenye sehemu mbili. Sura ya kwanza mpaka sura ya 3 inazungumza namna tulivyopata ukombozi, namna ambavyo tuliupata ukombozi au jinsi ambavyo Kristo Yesu alituokoa kutoka dhambini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo ili nikurahisishie siku nyingine ukiwa unasoma usipate shida. Kwa andika. Bwana asifiwe. Sura ya kwanza mpaka ya 3 namna tulivyopata ukombozi, lakini sura ya 4 mpaka sura ya 6 kinaelezea jinsi mtu aliyeokoka anavyopaswa aishi, na ndipo ambapo hapo somo letu lilipo. Mtu aliyeokoka anatakiwa aishi kwa namna gani? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu namna ambavyo tulipata ukombozi sio somo letu la leo, lakini kuna mambo mengi ambayo tunafahamu Yesu aliyafanya. Lakini tu kwa ufupi ya kwamba kila ambacho Yesu alikifanya ni kwamba cha kwanza alilipa gharama ile ambayo tulikuwa tunadaiwa. Bwana asifiwe. Maana tulipopoteza pale Edeni tulidaiwa deni ambalo tulitakiwa tulilipe. Kwa hiyo kile kitendo cha Yesu kumwaga damu, alifanya kitu kimoja ambacho Waingereza wanasema redemption, ukombozi. Maana yake kutoa, yaani kukomboa ni sawa na kwamba mtu fulani alikuwa ameuzwa, alikuwa amemilikiwa na mtu fulani. Kwa hiyo inabidi kitolewe kitu ambacho kingeliweza kumtoa kutoka kule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu ile damu yake iliyomwagika alilipa gharama. Baada ya pale tukawa hatudaiwi tena. Bwana asifiwe. Ndio maana kama mtakumbuka siku moja mchungaji alitufundisha kwa habari ya kwamba hatudaiwi. Bwana asifiwe. Lakini kitu cha pili ambacho Yesu alikifanya pia, alitutoa kutoka gizani. Waingereza wanasema deliverance. Yaani alitulipia deni, baada ya pale akatutoa kutoka gizani. Ndio maana kuna mahali anasema ya kwamba sisi tunachokifahamu ni kwamba tumepita toka mautini kuingia uzimani. Maana yake ni kwamba sisi hatumilikiwi tena na mtu mwingine. Ni sawa na tendo la kuhamishwa. Maana yake ulikuwa unakaa huku, baada ya pale Yesu akakuhamisha. Yaani Yesu alikununua, baada ya pale akakuhamisha akakuweka sehemu nyingine. No deliverance. Bwana asifiwe. Lakini kitu kingine alichokifanya Yesu ni kwamba alitupatanisha na Mungu. Tulikuwa tumetengwa na Mungu. Paulo akazungumza akawaambia ya kwamba wakati Yesu yuko msalabani pale anateseka, kilichofanyika ni kwamba Kristo, yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Bwana asifiwe. Yaani Yesu yuko msalabani, alafu Mungu akaingia ndani ya Kristo, akaanza kuuchukua ulimwengu akaupatanisha na nafsi yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la nne ambalo Yesu alikifanya, alituweka karibu na Mungu. Akatupa nafasi ya kusimama karibu na Mungu baada ya kutupatanisha. Na jambo jingine ambalo lilifanyika ni kwamba Yesu alisimama mahali petu. Tunaposema Yesu kusimama mahali petu, maana yake kuna mahali ambapo sisi tulikuwa tumesimama mahali fulani pa umaskini, mahali fulani pa dhambi, Yesu akasimama pale. Ndio maana maandiko yanasema hivi, Yesu alifanyika dhambi, au Mungu alimfanya Yesu kuwa na dhambi ili sisi tupate haki. Alifanyika maskini ili sisi tuwe Matajiri. Maana yake Yesu alisimama mahali petu. Na baada ya hayo yote kufanya, ndipo sasa linaitwa kanisa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hili kanisa ni kile ambacho amekisema kwenye Injili ya Yohana 1:12 ya kwamba wale ambao waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Na tukiwa wana kuna mambo ya ajabu sana tunayapata. Bwana asifiwe. Yaani tukiwa watoto wa Mungu kuna mambo ya ajabu sana tunayoyapata. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa uhakikishe ukiwa mwana wa Mungu, unatakiwa uwe mshindi juu ya dhambi. Bwana asifiwe. Mshindi juu ya dhambi. Yaani ndio la kwanza Yesu alilolifanya. Yaani tulikuwa tumefungwa na sheria ya dhambi, lakini baada ya Yesu kuja tunapata ushindi juu ya dhambi. Ndio maana anasema Paulo anawaambia Warumi, hakuna hukumu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu ile sheria ya uzima imeniweka mbali na dhambi. Bwana asifiwe. Na kuna mambo mengine mengi, ushindi juu ya shetani pamoja na watumishi wake, ushindi kwa habari ya walimu na mafundisho potofu, ushindi juu ya magonjwa na matatizo yote. Kuna mambo mengi, lakini leo sio ujumbe wangu huo, nilikuwa najaribu tu kuelezea kidogo hapo. Lakini twende kwenye somo lenyewe ambalo ni maisha ya mtu baada ya kuokoka. Sasa baada ya wewe kuwa mwana wa Mungu unatakiwa uishi kwa namna gani? Nimesema tutazunguka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka sura ya 6 mstari wa 20. Lakini hili somo sitamaliza kwa sababu ni refu sana, nitafikia tu mahali fulani. Hili somo la maisha ya mtu baada ya kuokoka limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza inaitwa maisha mapya ya mtu baada ya kuokoka. Maisha mapya ya mtu baada ya kuokoka, au kwenye mabano unaweza ukaandika kugeuzwa. Maisha mapya baada ya mtu baada ya kuokoka au kugeuzwa. Hapa tutazungumza kwenye Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka sura ya 5 mstari wa 21. Na kwenye hii sehemu tutapata mambo manne. Tutayazungumza ni yapi. Sehemu ya pili ya maisha ya mtu baada ya kuokoka ni maisha ya kifamilia ya mwamini. Yaani baada ya wewe kuokoka unatakiwa uishi kwa namna gani kwenye familia? Kama wewe ni baba, unatakiwa uishije kwenye familia? Wewe ni mama, unatakiwa uishije kwenye familia? Wewe ni mtoto, unatakiwa uishi kwa namna gani kwenye familia? Bwana asifiwe. Hayo ni maisha ya kifamilia. Tutasoma Waefeso 5 mstari wa 22 mpaka Waefeso 6 mstari wa 9. Pia tutaangalia mambo manne. Lakini jambo la tatu ni maisha ya upinzani au vita vya kiroho vya mwamini. Maisha ya upinzani au vita vya kiroho vya mwamini ni kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 20. Na hapo pia kuna mambo manne. Mimi nitazungumza mambo mawili. Ya kwanza, maisha mapya ya mtu baada ya kuokoka na maisha ya kifamilia. Maisha ya vita au ya kiupinzani, nadhani kuna wakati mchungaji alifundisha kwa habari ya vita vya kiroho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nianze na hii sehemu ya kwanza inayoitwa maisha mapya ya mtu baada ya kuokoka, au kwenye mabano unaweza ukaandika kugeuzwa. Tutaangalia kitabu cha Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka sura ya 5 mstari wa 21. Na kwenye hii sehemu nimekuambia tuna mambo makuu manne. Bwana asifiwe. Kuna mambo makuu manne. Jambo la kwanza linaitwa kuishi sawa na wito tulioitiwa. Kuishi sawa na wito tulioitiwa. Nikurahisishie kuandika usipate shida sana. Kwenye hiyo maisha mapya ya mtu baada ya kuokoka, andika namba 1. Alafu andika kuna mambo manne. Alafu jambo hilo la kwanza liandikie A. Linaitwa kuishi sawa na mpango wa Mungu au kuishi sawa na wito tulioitiwa. Kwenye kuishi sawa na wito tulioitiwa au kuishi sawa na mpango wa Mungu kuna mambo makuu mawili pia ndani yake. Naomba unisikilize sana, nimekwambia nitafundisha sana. Bwana asifiwe. Sasa hii ni shughuli, inabidi usikilize vizuri. Jambo la pili, jambo la kwanza linaitwa kuishi kama kanisa. Kuishi kama kanisa.
Kwenye mambo makuu manne kwenye maisha mapya ya mtu baada ya kuokoka, jambo la kwanza nimekwambia kuishi sawa na mpango wa Mungu au sawa kuishi sawa na wito wetu, ambalo hilo pia lina mambo mawili, ambalo jambo lake la kwanza liandikie Romani 1 linaitwa kuishi kama kanisa au kwenye mabano umoja wa Roho. Bwana asifiwe. Tutaangalia kitabu cha Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Naomba nisome pale. Kuishi kama kanisa au umoja wa Roho. Biblia inasema maneno yafuatayo: kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, muenende kama unavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkuchukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja, roho moja, kama mlivyoitiwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja anaye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye wito wa kuishi kama kanisa, Mungu alikuwa na mpango wa kutengeneza kanisa tokea mwanzo. Bwana asifiwe. Adamu alipoanguka kuna mambo mengi yalitokea, lakini Mungu alianzia mpango wake kwa Ibrahimu. Akamuita toka Ibrahimu ikawa familia, wakaenda Misri wakawa taifa. Lakini baada ya kumwasi Mungu akawa na mpango mwingine wa kuokoa ulimwengu. Na ndipo Yesu anapokuja kulizindua kanisa lake, anasema ya kwamba kanisa lake alilolijenga malango ya kuzimu hayatalishinda, ambalo lilizinduliwa siku ya Pentekoste, ambayo ni wiki mchungaji amesema ya kuanzia kesho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kama watu wa Mungu tumeitwa kuishi kama kanisa. Kanisa maana yake ni familia. Bwana asifiwe. Na ndio maana nimekwambia kwenye ubano uandike umoja wa Roho. Na ili sasa sisi tuweze kuishi kama kanisa, ni lazima tuishi kama vile ambavyo wito wetu unavyostahili kuishi. Sio kama vile ambavyo sisi tunataka, ila jinsi ambavyo wito unataka tuishi. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana ametaja mambo makuu saba ambayo yanahifadhi umoja wa Roho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma mambo saba hapa, nimesema hivi: na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Akaanza jambo la kwanza, mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sisi tumeitwa kuishi kama kanisa kama vile ambavyo mwili wa mtu ulivyo ni mmoja. Na ndiyo maana nasema hivi, Kristo yeye ni kichwa cha kanisa. Tungekuwa tuzungumza kwa habari ya jinsi ambavyo tulivyopata ukombozi, leo Efeso 1 mstari wa 18 anaelezea jinsi ambavyo Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa. Alafu baada ya pale wale washirika waliomo ndani ya kanisa wamefanyika viungo kila mmoja. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana anasema hivi, tuishi kama viungo. Tafsiri yake ni hii, ni kwamba endapo wewe una mwili, ikitokea mguu umeuma, ni lazima mwili wote ujisikie vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa shida ambayo tunakutana nayo kanisani ni kwamba hatuishi kama mwili mmoja, kwa sababu kama kuna mtu mmoja ataumia alafu mwingine hajaumia, tafsiri yake ni kwamba yule hajaunganishwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuishi kama mwili mmoja, yaani wengine wote tuwe viungo. Haiwezekani mkono ukasema ya kwamba we mguu situtaki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunatakiwa kuishi kama kanisa, kama umoja. Yaani tofauti zetu tulizonazo, namaanisha tofauti aidha za kikabila, tofauti ya level za elimu, zisitufanye tutenganishwe kwa sababu ya hizo. Bwana asifiwe. Maana kuna matatizo mengi kanisani sasa hivi, watu wanajigawa kutokana wengine na makabila, wengine kutokana na elimu zao. Yaani tukiingia kwa Kristo, kuna degree hii tu moja na PhD moja, Roho Mtakatifu. Yaani hata kama mtu ana degree ngapi kichwani, kama ana Roho Mtakatifu, maana yake yule bado hajawa kanisa. Bwana asifiwe. Sisi tunatakiwa tuishi kama nini? Kama kanisa, kama mwili mmoja. Jambo la pili ambalo amelisema, Roho mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu. Maana yake tukiishi kama mwili mmoja tufanyike viungo kwa kila mwenzake. Mmoja akiumia na huyu afanyeje? Aumie. Huyu akifurahi na huyu afanyeje? Afurahi. Ndio maana kuna matangazo mengine yanatangazwa na yasikiliza. Alafu baada ya pale unaangalia watu wanarespondi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu. Kitu kingine amesema tumaini moja. Tumaini tulilonalo sisi ni la kumwamini Mungu. Baada ya pale tunachokiamini, baada ya maisha haya tunakwenda kuishi na Mungu mbinguni.
Ndilo tumaini letu. Bwana asifiwe. Yaani tukikaza mwendo kutazama ya kwamba sisi mwisho wetu ni kwenda kuishi na Kristo yule aliyetuokoa mbinguni. Bwana asifiwe. Wala hata siku moja tuwezi tukatengana. Tutatunza na kuhifadhi umoja wa Roho tukiwa na tumaini moja. Sawa vile ambavyo wacheza mipira waga wana lengo moja la kufunga. Bwana asifiwe. Mkiwa na malengo tofauti hamwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na lengo moja la kwenda wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe. Jambo jingine amesema Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kama Bwana mmoja, unajua Bwana inawezekana likaonekana neno la kawaida, lakini Bwana maana yake ni kiongozi anayewaongoza wengine. Kwa sisi tukiwa na Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo, kila ambacho Yesu anakisema ni lazima tutii, kwa sababu ni Bwana mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi sana. Lakini jambo jingine amesema imani moja. Siku moja nilicheka kule Kasweta Social, kuna mtu aliuliza swali akasema hivi, unaamini nini? Yaani majibu yaliyojibiwa nilicheka sana. Mwingine anasema ya kwamba ninaamini kwenye ndoto zangu ninazoziota. Mwingine anasema ya kwamba ninaamini yote yatapita. Bwana asifiwe. Kwani Yesu alisemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini. Imani ni moja tu ya kumwamini Kristo Yesu. Yaani wewe usema ya kwamba ninaamini ndoto zangu naamini, lakini mwisho wa siku wa kumwamini ni Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa imani yetu ni ya kumwamini Kristo Yesu. Na kwenye somo la na kwenye darasa langu la kukulia wokovu jana tulianza, japo watu hawakuja, walikuwepo wawili. Tulianza somo linaloitwa misingi ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hicho kitu ambacho kinaitwa imani moja, kuna misingi ya imani ipo 16. Na ndio tumeanza msingi wa kwanza unaoitwa Biblia ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nini Biblia ni neno la Mungu? Tukasema kuna sababu 10, alafu jana tulisoma 2. Bwana asifiwe. Sasa wewe nikikuuliza Biblia ni neno la Mungu, thibitisha, unaweza kuthibitisha? Bwana asifiwe. Yaani nipe sababu tu hata 5 kwa nini Biblia ni neno la Mungu. Nakuja hauji. Pole sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, ubatizo mmoja. Ili tuhifadhi umoja wa Roho ni lazima tuwe na ubatizo mmoja ambao ni ubatizo wa maji mengi na ubatizo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Maanake kama mtu haamini katika ubatizo wa maji mengi hatuwezi kuenenda pamoja naye. Lakini kama mtu haamini kuhusu Roho Mtakatifu, lazima yule mtu ajitenge. Kwa hiyo tunatakiwa kuamini katika ubatizo wa maji mengi na ubatizo wa Roho Mtakatifu, ndipo wote tuende pamoja. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho ni Mungu mmoja ambaye ni Mungu wa kweli, Mungu mmoja wa mbinguni. Na shida ni watu ni kwamba inawezekana wanakuja kanisani ila hawamjui huyu Mungu wa kweli. Unajua Mungu sio Mungu wa vitu. Bwana asifiwe. Ni sawa Mungu amesema yeye ni wa utajiri, lakini alichotuambia ni hiki: tuenende kwa imani, sio kwa kuona. Bwana asifiwe. Mojawapo ya sifa za kanisa vuguvugu wanasema hivi, linaishi kwa kuangalia yale linayoyaona. Yaani ukisikia mtaani wanasema hivi, sasa hivi maisha ni magumu, aliyeokoka na yeye anasupport. Kweli ni magumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si waga tunasema, si ni kweli wapendwa? Maisha ni magumu na sisi tunakiri ni magumu. Bwana asifiwe. Unaishi kwa kuangalia yale unayoyaona, unatakiwa kuishi kwa imani. Bwana asifiwe. Jambo la pili kwenye au Romani tu kwenye kuishi sawa na mpango wa Mungu ni wito wa huduma pamoja na utumishi. Wito wa huduma pamoja na utumishi, ambapo hapo ni kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 16, mpaka mstari wa 16. Kwenye sehemu hii niseme tu mambo machache, utakuwa unaangalia hapo kwenye Biblia yako. Inasema ya kwamba Kristo Yesu alipopaa juu akateka mateka, alafu akawagawia wanadamu vipawa. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema gift. Bwana asifiwe. Vile vipawa wanavyovizungumzia pale ni karama, sio vipawa talent, ni vipawa vinavyoitwa gift au spiritual gift. Bwana asifiwe. Kwa Yesu alipopaa juu aliteka karama, alafu akaja akatugawia sisi, na ndipo anataja zile karama tano, anasema ya kwamba wengine wamewekwa kanisani kuwa mitume, wengine kuwa walimu, wengine wachungaji, wengine wainjilisti. Lakini akasema makusudi ya kuweka hizo karama. Bwana asifiwe. Amesema makusudi matatu. Jambo la kwenye mstari wa 12 anasema hivi, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, jambo la kwanza. La pili akasema hata kazi ya huduma itendeke, jambo la pili. La tatu akasema hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ameweka ili kuweza kuwakamilisha watakatifu. Kwa maana yake ni kwamba mwimbaji yupo kwa sababu kuna mhubiri, mhubiri yupo kwa sababu kuna mwalimu. Bwana asifiwe. Huwezi ukasema ya kwamba naenda kuhubiri alafu hukufundishwa kuhubiri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwinjilisti aweza akasema ya kwamba mimi ni bora kuliko mwalimu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ili uweze kuhubiri lazima ufundishwe. Bwana asifiwe. Na kila huduma huwa inasimama na makusudi yake. Ukiona amesimama mwalimu kufundisha, kuna kitu Mungu amekiweka. Lakini akisimama mwinjilisti pia akihubiri kwa ukali, pia kuna makusudi. Kwenye Mithali kuna mahali pale anasema hivi, mtu mbaya yani huwaga hafikiri chochote kile ila kuasi tu. Kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake. Bwana asifiwe. Yaani wakati Yohana anahubiri ile Injili, Yohana Mbatizaji akawaambia, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliye walaani? Bwana asifiwe. Aliwaambia maneno magumu sana ambayo sio marahisi. Na Yesu aliwaambia, waambia mnaofanana makaburi kwa nje, yaliyopakwa chokavu ndani yamejaa nini? Mifupa mikavu. Na sasa hivi washirika wanapenda kuleolewa. Mtu akihubiri kwa ukali au mchungaji akisema maneno magumu magumu, alafu wengine wanazira. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Kwa huduma zimewekwa ili kuwakamilisha watakatifu, lakini pia kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke. Kwa ili tuweze kuingia kumwabudu Mungu na kuomba, kwa yule anayeomba inabidi kuna mtu aimbe, aabudishe. Baada ya pale ule uwepo wa Mungu ushuke, alafu baada ya pale twende kuomba. Kwa anayeomba aweze akajisifu kuliko anayeimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi ya huduma inabidi itendeke, kwa hiyo tunategemeana. Ila sasa tatizo jingine, wanaoimba nao siku hizi hawashushi utukufu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja aliwahi kumuona Mungu kwenye Biblia anaitwa Isaya sura ya 6, akasema hivi, alimuona Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi, alafu akaona na maserafi wameketi juu yake. Alafu wakaitana mtakatifu mtakatifu, maana yake walikuwa wanaziimba sifa za Mungu. Alafu walipoimba utukufu wa Mungu ukashuka ukalifunika, yaani pindo za vazi la Mungu zikafunika hekalu. Tafsiri yake ni kwamba wakati ukiimba sifa za Mungu, Mungu anashuka kule kutoka mbinguni kwa utukufu, alafu anakuja anatufunika. Bwana asifiwe. Na hiyo ndiyo sifa ambayo inaimbwa. Soma kwenye Biblia, wote walioimba sifa, wana wa Asafu walipoimba wakati wa Sulemani, Roho Mtakatifu akashuka kwa njia ya wingu mpaka makuhani wakashindwa kufanya kazi. Soma watu wawili ambao waliimba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 16, waliimba mpaka milango ya gereza ikafanyeje? Ikafunguka. Kwa wewe mwimbaji unapoimba, baada pale watu wasijazwe roho, nenda kalale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tumewekewa hizi huduma kusudi mwili wa Kristo ujengwe, kazi ya huduma itendeke, pia kuweza kuwakamilisha watakatifu. Kwa maana yake tunategemeana. Bwana asifiwe. Kwa huu wito ambao tumeitwa baada ya kuokoka, inabidi tuishi kwa namna hiyo, kila mtu asimame kwenye sehemu yake, lakini mtu aliyesimama kwenye sehemu yake asije akamdharau mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi ulishawahi kuona mtu anaomba sana, alafu baada ya pale anawadharau wengine? Bwana asifiwe. Au ushawahi kuta mtu anaimba sana, alafu akihubiriwa akakemewa, anamdharau yule aliyehubiri? Sio matatizo yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunategemeana. Si shida tu ni kwamba hatujui kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Kuna neno moja la ajabu sana lipo kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 11, limeanzia pale. Linasema hivi, linazungumzia kwa habari ya ukombozi, lakini likasema kwamba Kristo alikuwa anasema yeye mwenyewe pale. Yaani Yesu anasema kupitia yule mwandishi aliyeandika, akasema hivi, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
Alafu katika, yani alisema ya kwamba nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, alafu katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Tafsiri yake ni kwamba anaposema nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, maana yake mhubiri anaposimama ni Kristo ndani yake ameingia, alafu anawahubiri ndugu zake ambao ni sisi. Bwana asifiwe. Alafu mwimbaji anapoimba, maana pale anasema ya kwamba katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Kwa hiyo mwimbaji anapoimba ni Yesu ameshuka ndani yake, anaimba sifa za Baba yake aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi ni walisi pamoja na Kristo. Yaani unajua sisi ni zaidi ya malaika, ila wewe tu hauelewi. Bwana asifiwe. Sasa ndio watu ambapo wanasahau ile heshima ambayo Mungu ametupa. Baada ya pale wanakemea pepo mpaka wanasema ya kwamba namwagiza malaika Mikaeli mkuu wa majeshi akapige. Yaani wewe umepoteza kabisa haki yako. Bwana asifiwe. Malaika Mikaeli haagizwi na mtu. Ushawahi kusoma Biblia, kuna mahali mtu alikuwa anaomba akamwagiza malaika. Bwana asifiwe. Tunamsumbua tu Mikaeli jamani. Bwana asifiwe. Sasa malaika Mikaeli aje ashuke kupigana. Yule alimtandika shetani hapo akatawanyika. Alafu wewe unataka kumshushe Mikaeli kwa kachawi kamoja tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haki yetu sisi ni zaidi ya malaika, kwa sababu sisi ni walisi pamoja na Kristo. Waebrania 1 ile mstari wa 14 anasema ya kwamba wale malaika ni watumishi wa kutuhudumia sisi, ila sisi tunalisi ahadi pamoja na Kristo. Maana kama Yesu alikuwa na mamlaka, yani yale yale mamlaka ya Yesu na sisi tunayo. Kwa alisemaje? Aniaminie mimi, kazi nizifanyazo atafanya naam zaidi kuliko. Kwa maana kama Yesu alifufua wafu, na sisi tutafufua. Bwana asifiwe. Kama Yesu alikimbiza pepo, na sisi tukimbize. Yaani haiwezekani mimi ni mwana wa Mungu alafu nakemea pepo inagoma. Yaani mimi ndo nina matatizo. Bwana asifiwe. Sasa hivi tunakemea pepo mpaka zinagoma. Unakemea hapo nakwambia hivi, mkinitoa mtakuwa mmeokoka. Nimewahi kushuhudia mahali fulani wanakemea pepo. Yaani pepo inasema mkinitoa mtakuwa mmeokoka. Alafu mwingine kamtishia, ikamwambia wewe nataka damu yako. Alikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio waliookoka. Bwana asifiwe. Naomba nisitumie muda mwingi sana. Jambo la pili kwenye maisha mapya ya mtu baada ya kuokoka inaitwa maisha ya usafi. Maisha ya usafi, kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 mpaka sura ya 5 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya usafi ni kwamba tunapookoka kuna maisha ambayo tuliyaishi ni ya uchafu, lakini baada ya sisi kuokoka tunatakiwa tuishi tukiwa safi. Bwana asifiwe. Naomba nisome maandiko hapa ili tuelewe nini ambacho tunatakiwa kukifanya. Ni Waefeso 4 mstari wa 17 mpaka Waefeso 5 mstari wa 7. Naomba nisome mstari wa 22, nitakuwa na rukaruka. Anasema hivi: mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha wenzake. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Bwana asifiwe. Yaani anataja yale mambo ambayo unatakiwa kuyaondoa baada ya pale umvae Kristo ndani. Cha kwanza amesema msiseme uongo kila mtu na jirani yake. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu waliookoka pale wanasema uongo, na kuna wengine mpaka wanasema hivi, kuna uongo mzuri na kuna uongo mbaya. Alafu anakupa reference ya maandiko, yule kahaba Rahabu aliwaficha, walipokuja akawapandisha, akawapitisha nyuma, akawadanganya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema usiseme uongo. Yaani Biblia ikisema usiseme uongo, usiseme. Sasa hivi kuna uongo ambao unakadiriwa kuwa ni ukweli. Mfano, naweza nikakuuliza swali kwamba kuna wakati mwingine aidha mimi nakupigia simu, tunakutana kanisani labda kwenye ibada. Mtumishi, nishafika kanisani, uko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Uko wapi? Anachojibu kule chuoni nachekaka sana. Mtu anakuambia hivi, nipo nashuka hapa kwenye ngazi, bado yuko room. Namalizia kujiandaa, kumbe ndo amechukua maji aenda akaoge. Yaani ule ni uongo. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tuvue nini? Uongo. Alafu akasema hivi, muwe na hasira ila msitende dhambi. Hasira inayosemwa ni hasira kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kuna wakati sawa watu wanaweza wakukasirisha, lakini hiyo hasira yako isikufanye ukatenda dhambi. Kuna mtu mwingine anakasirika, amesema hivi, jua lisichwe ule uchungu wenu haujawatoka. Maana yake ukikasirishwa sasa hivi, isije ikafika jioni bado umekasirika. Bwana asifiwe. Sasa hasira ndani ya mioyo ya watu zimejaa. Aliniuza ananifanyia hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiwe na hasira watu wa Mungu. Amen. Lakini kuna jambo jingine naomba nisome kwenye sura ya 5 mstari wa kwanza, niendelee kidogo. Nasema hivi: hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda nyinyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, kwa ajili yetu, za sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwasilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anataja tabia ambazo unatakiwa uziache ambazo zinaitwa uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza anasema uasherati usitajwe kwenu. Uasherati, wasomi wanasema ya kwamba, wasomi wazuri wa Biblia wanasema ni tendo la ndoa ambalo analifanya mtu ambaye hayupo kwenye ndoa au bado hajaoa au kuolewa. Bwana asifiwe. Sasa anasema usitaje kwenu kamwe. Sasa hivi kuna uasherati zaidi ya huo. Kuna uasherati mwingine wa kuangalia kwenye simu. Bwana asifiwe. Kuna uasherati mwingine wa kwenye SMS. Vipo vya ajabu. Wanatumiana hapo ni wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama Mungu angekuwa anafunua maisha ya watu, yaani akafunua kila ambacho mtu huwaga anakifanya, yaani huyu mtu ungekimbiaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa watu wa Mungu tujitahidi kuhifadhi usafi wa rohoni. Yaani kitu chochote kichafu kisije kikaingia kwako. Na dalili ya kwamba mtu amechafuka, kila anachokiwaza huku. Unajua huwezi kuongea tusi kabla hujawaza kutukana. Si ni sawa? Na kuna mahali anasema ya kwamba kamwe matusi yasitoke vinywani mwenu. Sasa kuna mtu mwingine hata kufundisha tu mtoto mpaka aongee matusi. Bwana asifiwe. Yaani mtu mwingine anamtukana mtoto wake tu si baya. La ajabu kabisa hapo anasema anafundisha. Bwana asifiwe. Aliyeokoka anatukana. Huu mdomo, yaani anzia huku, kile unachokiwaza. Hebu fikiria hivi. Wewe unafikiria neno hili ninachokiwaza. Hivi Yesu akiwa amesimama mbele yangu naweza nikawaza hivi. Bwana asifiwe. Ukiweza kufikiria hivi utakuwa umeshinda mawazo mabaya. Lakini je, yale unayoyaongea, Yesu akiwa amesimama mbele yako unaweza ukaongea hivyo? Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine inabidi tuyaache, sio kwa sababu ni dhambi, ila kwa sababu sisi tumeitwa kuwa kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utolee tu mfano mrahisi ya kwamba hebu assume tu ukamkuta aidha kuhani au mchungaji, nichukulie tu mfano baba yetu, ukamkuta anatembea njiani, alafu huko anaenda anapiga mua njiani, alafu anacheka, baada ya pale mpaka anapigana na wapendwa hivi. Bwana asifiwe. Hivi ni sawa? Kwani kula mua ni dhambi? Si ni hapana? Lakini sasa wewe umeokoka unapiga mua mpaka yanafika huku huku unatembea njiani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa watu wa Mungu tujitahidi kufanya mambo mengine ambayo yatatutambulisha sisi ni watu tuliookoka. Tuwe wasafi kwenye mwenendo. Nimezungumzia swala la mavazi, naomba nisiseme sana, ila wewe mwenyewe unaelewa. Bwana asifiwe. Yaani kwa sababu unapovaa Watu wanasema hivi, Mungu anaangalia roho ila haangalii nini?
Moyo.
Mwili, si sawa? Lakini uhalisia ni kwamba vile unavyoonekana nje ni sawa na unavyoonekana wapi?
Ndani.
Ndani. Kwa sababu jinsi nilivyovaa nimeanzia kuipenda nguo yangu, ndio maana nikaivaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jitahidi kila ambacho unafanya nje kianzie wapi? Ndani. Ukikiona kwenye moyo ni kizuri, basi kifanye. Au jifikirie tu jinsi ambavyo wakati mwingine unaweza ukaongea, jinsi ambavyo unaweza ukaenenda. Hebu ashumu Mungu umesimama mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunayafanya,
Sikia.
lakini amesema mengine maneno ya ubishi pamoja na upuuzi.
Hii sadaka iliyotolewa leo usiku
Kuna Wakristo ni wabishi.
Yaani kuna mgawanyo, kuna maelekezo kwenye nani, kwenye mwongozo.
Bwana asifiwe. Yaani nafahamu ni kitu cha kweli, lakini ni mbishi. Wengine wanasema maneno ya upuuzi.
Jinsi ya kuigawa, kuna asilimia zinaenda taifa kwenye idara ya taifa, kuna asilimia zinaenda sijui
Hivi unayafahamu maneno ya upuuzi? Bwana asifiwe. Ni maneno ya watu wa mtaani ambayo ni maneno mabaya, ila wao wanayarahisisha kuwa ni maneno mazuri.
sijasoma mwongozo, ila iko hivyo.
Mimi nakaa room na watu ambao wanasali dini fulani, lakini mara nyingi sana
Kuna maelekezo tuliopewa mwongozo kwa jinsi ya kuchukua
Hii hela uchukue.
huwa najaribu kuwaelekeza, lakini ni wabishi.
Unajua.
Mwingine anakuambia hivi, kuna matusi mengine ni kiunganishi.
sadaka ya upendo, ndio sadaka ibaki.
Sadaka ya si
Bwana asifiwe. Yaani naongea alafu baada ya pale anaunganisha tusi, alafu anasema ni kiunganishi.
Tunaambiwa kwenye mwongozo ndio hivyo,
ila ni siku
Sasa kuna watu waliookoka wanatumia hayo maneno.
na kwenye mwongozo ndio kuna maelekezo,
Bwana asifiwe.
ndio, kwa sababu kama wiki ya kugawa ile hela ambayo inatolewa chukua wao wanajua namna ya kuigawa.
Hebu ashumu mwenyekiti wetu wa baba hapa, unikunje mimi mwaziri wake tunaongea naye, alafu namwambia oya mwenyekiti, vipi, inakuwaje, uko poa? Hivyo utanichukuliaje?
ila maelekezo kwenye mwongozo. Utafute mwongozo kwanza, maana
Bwana asifiwe. Utanichukuliaje?
Ndio hivyo, inabidi hii sadaka hiyo
namna ya kuigawa,
Tunamchukulia tu sawa na muhuni mwingine. Bwana asifiwe.
namna ya kuigawa kwenye mwongozo.
Sasa watu tuliookoka, yale maneno ya upuuzi upuuzi tumeyazoea.
Sawa, wewe kwenye bahasha tukiona mwongozo tutajua namna, maana kuna nyingine inaenda asilimia inaenda nani, inaenda jimbo
Ila Yesu akasema hivi, kwa maneno yako nitakuhukumu kuwa mkosa. Na akasema kila neno wanalolisema wanadamu lisilo na maana watalitolea hesabu siku ya nini?
inaenda lakini sijui, maana sijasoma mwongozo. Marehemu alisema mwongozo alitolea bado alisema naomba
Ya hukumu. Maana yake maneno unayoyasema siku ya hukumu utatakiwa kuyatolea hesabu. Bwana asifiwe. Hebu fikiria sasa yale maneno unayoyaongea. Umeyakumbuka? Yale maneno unayoyaongea kule nyumbani umeyakumbuka? Bwana asifiwe. Shida mko serious sana.
eh.
Bwana asifiwe. Yale maneno ambayo wako unayasema ukiyakumbuka, kama ni mabaya ujue utayatolea hesabu. Bwana asifiwe. Naomba niende jambo la tatu. Jambo la tatu ni kuishi kama watoto wa nuru. Kuishi kama watoto wa nuru, ninachokimaanisha hapa ni kwamba yaani watu wanavyotuona wanatakiwa matendo yetu yamulike kwao, yaani wajifunze kutoka kwetu. Bwana asifiwe. Na hapa ndo kuna hatari sasa, kuishi kama watoto wa nuru. Nikwambie neno moja gumu sana. Hivi unajua hivi tunaishi duniani hapa, hapo duniani kwenye giza. Bwana asifiwe. Tunaishi duniani alafu duniani ni kwenye Yesu alisemaje? Akasema mimi nilipo duniani ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Na wala ile nuru giza haliwezi kufanyaje? Kuishinda. Maana yake mkuu wa ulimwengu aliyekabidhiwa ni shetani, ndio giza. Maana yake duniani inawezekana jua linawaka, unatembea hivi kuna giza, lakini nuru peke yake ni Kristo Yesu. Kwa watu wanavyotutazama inabidi wajifunze kutoka kwetu. Sasa tatizo ni kwamba kanisa linajifunza kutoka nje, sio watu wa nje kujifunza kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Inatakiwa watu wayaangalie matendo yetu mema, halafu waige kutoka kwetu. Yaani mtu wa nje akikuangalia wewe aseme natamani kuongea kama huyu mtu anavyoongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Waefeso 5 mstari wa 8 mpaka wa 14 unasema maneno yafuatayo. Unasema maneno haya: kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sisi mwanzoni tulikuwa giza, na ndio maana mwanzoni kwambia kwenye kila ambacho Yesu alichokifanya kwenye habari ya ukombozi ni kwamba tumepita kutoka mautini kuingia wapi? Uzimani, au tumepita kutoka kwenye giza kuingia kwenye nuru.
Bwana anasema ya kwamba mwanzoni tulikuwa giza, ila sasa hivi sisi tumekuwa nuru. Akasema sasa jinsi ambavyo tunatakiwa tuenende, yani tuenende kama watoto wa nuru, tusishirikiane na matendo ya giza yasiyo zaa. Bwana asifiwe. Sasa kuna matendo ya giza yasiyozaa. Unajua kwenye dhambi wanasema hivi, aina za dhambi mojawapo ni dhambi ya kushirikishwa. Yaani wewe unashirikishwa dhambi, alafu baada ya pale wewe unaikubali. Wamama na wadada watakuwa wanaifahamu sana hii dhambi. Unaletewa umbea, alafu na wewe unaupokea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya pale mnaanza kuuchambua ule umbea, kama ni mtu mnamchambua vizuri. Bwana asifiwe. Sasa shida ni kwamba mpaka na watu waliookoka wanashirikishwa umbea, alafu baada ya pale wanaupokea. Alafu najua wapendwa huwaga ni wajanja. Wakitaka kumsengenya mtu huwaga wanaanza vizuri. Unajua siku hizi kanisa haliko vizuri. Kanisa linapotea sana. Wameanza vizuri ila wanapoelekea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza vizuri alafu baada ya pale wanamchukua mtu mmoja wanamsogeza. Unajua fulani mkiongea maneno msipoyafanyia kazi, yaani wewe unamsema mtu, cha ajabu mpaka wanamchukua mpaka na mchungaji anayewachunga wanaanza kumjadili. Bwana asifiwe. Yaani iko hivi, Mungu ni Mungu wa kanuni. Unajua unapomsema kiongozi wako, yale maombi anayoyaomba yawe baraka, Mungu huwaga anageuza yanakuwa laana. Sisi tuliookoka of course hatuna laana. Si ni sawa? Kristo Yesu alifanyika laana ili atukomboe kutoka kwenye laana ya nini? Ya Torati. Ila kuna wapagani kule nje wanahubiri, wanakuambia hivi, tunakuombea maombi ya ukombozi ya kutoa kwenye laana za ukoo. Wanakuambia unafuatiliwa na mzimu wa babu yako. Yaani Yesu damu yake yote iliyomwagika msalabani, alafu mzimu tu nifuatilie mimi. Ui. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mzimu gani wa kunifuatilia? Haupo. Bwana asifiwe. Bwana anazungumza kwa habari jinsi ambavyo imetupasa, alafu akasema neno jingine, mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana. Sasa hapa kuna kazi. Nikuulize swali. Kwenye mawazo yote ambayo huwaga unayawaza mpaka unakamilisha kuongea neno mpaka tendo, hivi huwaga unahakiki lile neno limpendeza Mungu? Au huwaga unaongea tu? Bwana asifiwe. Amesema mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Sasa watu huwaga hawahakiki ni kwa sababu hawasomi neno la Mungu. Ukisoma neno la Mungu utaweza kuhakiki ni nini kinachompendeza Mungu. Alafu mwisho wa siku mtu anakosea, alafu anakuja mbele analia anasema nimetenda dhambi kwa bahati mbaya. Haiko dhambi ya bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yako ulikuwa umekusudia, unatakiwa uwe na neno kwa wingi, baada ya pale uhakiki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kuhakiki hapo inabidi neno liwe jingi sana moyoni. Ndio maana Wakolosai, Paulo anawaambia Wakolosai ya kwamba neno la Kristo na liwe kwa wingi ndani yenu. Naomba nimalizie kitu cha nne, niseme kitu kingine hapa. Jambo la nne kwenye maisha mapya, kujazwa Roho Mtakatifu na kuishi kwa uangalifu. Waefeso 5 mstari wa 15 mpaka wa 21. Nisome maneno hapo ya Mungu yanasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watoto wasio na hekima, bali si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjaze Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba kwa kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye kujazwa Roho Mtakatifu na kuishi kwa uangalifu, mstari wa 15 mpaka wa 17 anazungumza kwa habari ya kuishi kwa uangalifu, ya kwamba muangalie sana mnavyoenenda, sio kama watu wenye hekima, bali wenye hekima. Ila akasema muukomboe nini wakati, kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Kwenye somo la uwakili pamoja na utoaji, nilimsikiliza mtu mmoja nikafurahi, akasema hivi, hata muda tuliopewa tumepewa uwakili, yaani muda utatakiwa utolee hesabu. Tumepewa wewe masaa 24 kwa siku, si ni sawa? Yeye akapiga hesabu rahisi akasema hivi, gawanya kwa tatu. Tatu ukigawanya kwa tatu 24 unapata 8 8, si ni sawa? Masaa 8 yatumie kwa ajili ya kazi zako, 8 kwa ajili ya Mungu, alafu 8 tumia kulala. Bwana asifiwe.
Sasa mimi nikisema 8 kulala, watu wanaona ya kwamba huyu jamaa analala sana. Lakini uhalisia ni kwamba kuna mambo mengine ambayo tunayafanya hayatakiwi kufanywa. Mfano wewe unapiga story masaa mawili. Wewe umeshakula tayari muda wa kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Mukomboe wakati. Kukomboa wakati sio tu ya kwamba wakati mwingine hata kuchelewa kanisani napo hujakomboa wakati, si sawa? Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa kwenye maombi nikaongea neno moja niliwahi kuambiwa, ila ni gumu sana. Bwana asifiwe. Sababu za kuchelewa ibada ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu za kuchelewa ibada, moja, yule mtu hayupo kwenye eneo lake. Yaani kama wewe uko hapa Mkalama, hauko hapa. Mkalama uko sehemu nyingine. Hiyo ni sababu ya kwanza. Ya pili, umekufa, maana yake umeenda kukuzika. Ya tatu, aidha umeajiriwa serikalini unatumikia watu. Lakini nyingine, huu umekufa kiroho. Sasa piga kwenye hizo nne. Wala haupo huku, au wewe umekufa, au umekufa kiroho, au vipi? Automatically itaangukia kwenye moja tu, kufa kiroho. Bwana asifiwe. Sasa watu sasa hivi wamechukia. Wanicheki huyu jamaa niambie mimi nimekufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua uhai wa kiroho uko hivi. Huku ndani Roho Mtakatifu huwaga anasema. Na ndio maana siku moja mchungaji akatuambia hivi, ukichelewa kanisani jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya ni kuomba rehema. Usijitetee. Unajua kuna watu wanajitetea wakati wa kuomba msamaha. Mungu naomba unisamehe. Unajua mimi mazingira ninayoishi ni magumu. Kwa hiyo Mungu niangalie tu. Unajua ujana, Mungu unajua ujana. Ujana nini? Wewe umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Yusufu si alikuwa kijana hapo akashinda? Usijitetee, sema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kwa uangalifu, lakini akasema mjaze Roho, msijaze na mvinyo. Lakini kwenye kuukomboa wakati pia kuna watu wanaotumia wakati vibaya na wameokoka. Mimi tunaona mifano kule chuoni kwa sababu nakaa sana kule. Yaani kuna mtu ameokoka, anaweza akaangalia akachezea simu ndani ya masaa mawili. Ila mtu Biblia kusoma hata dakika 5 hawezi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize tu kwenye akili. Toka Jumatatu mpaka leo hii Jumapili, si sawa? Biblia umesoma mara ngapi? Si unalo jibu? Umepiga story na watu masaa mangapi? Si unalo jibu? Haya, wewe mwenye simu kubwa umechezea simu yako masaa mangapi? Yaani mtu yuko masaa mawili online anachati. Hapa akija kuomba dakika 5 ameshachoka. Mwenyekiti ameshachoka dakika 5. Anaanza kupiga na miayo. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tuishi kwa uangalifu sana kwenye hii dunia. Ndio maana Yesu akasema hivi ya kwamba tunatakiwa kuenenda kwa hofu wakati wote wa kukaa hapa wapi? Duniani, kwa sababu sisi duniani ni wapitaji au wageni, ila wenyeji ni wapi? Sasa mimi huwaga napenda kuwauliza hili swali. Yaani wewe ni mwenyeji mbinguni, ulishawahi kufika mbinguni? Yaani ili useme wewe ni mwenyeji wa Dodoma ni lazima umefika wapi? Sasa wewe ni mwenyeji wa mbinguni, ulishawahi kufika mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani wewe ni mwenyeji wa mbinguni, alafu hapa duniani ni mpitaji na mgeni. Maana yake ni kwamba yale mambo ya kidunia yasiyostahili usiyafuatilie wala kutaka kuyajua. Lakini wewe ufocus kwa habari ya mambo ya Mungu na uhalisia ya kwamba sisi mbinguni ni wenyeji, ni wenyeji kwa sababu mbinguni kuna Roho Mtakatifu na yuko ndani yetu. Lakini ningekuwa nafundisha kwa habari ya ibada takatifu, ibada takatifu inaitwa hivi: tunaabudu, alafu baada ya pale Mungu anatuchukua, anatupeleka mpaka mbingu ya tatu. Tunaanza kuabudu pamoja na Mungu pamoja na malaika. Nadhani naongea maneno ya kwangu siongei ya kwangu. Ukisoma Waebrania 12 mstari wa 18 mpaka wa 24 lipo hilo neno lipo. Anasema wale waliogopa ule mlima walioutazama, lakini sisi watu wa Agano Jipya tumeufikiria ule mlima Yerusalemu wa mbinguni pamoja na makusanyiko ya malaika elfu na Yesu na Mungu mwenyewe. Yaani mtu akianza kuabudu katika roho na kweli, na ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akaabudu akalia au ukasema hili jamaa linalia, kumbe linaliaga vibaya hivi. Bwana asifiwe. Yaani mtu anaangalia tu machozi ya watu, Mwenyewe wakati sijaokoka nilikuwa najiuliza, hivi hao walokole mbona huoga wanalia? Bwana asifiwe. Lakini siku moja nilipoanza kulia ndio nilielewa kwa nini wanalia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kujazwa Roho, ila sio mvinyo. Kuna mambo mengi watu wamelewa, wengine wamelewa na story, wengine wamelewa na movie, wengine wamelewa na simu zao, wengine wamelewa na umbea, wengine wamelewa tu na vitu vingine ambavyo sivyo. Bwana asifiwe. Naomba nimalizie hii sehemu ya mwisho, muda wangu ulishaenda sana. Kwenye hili somo nimekwambia kuna maisha mapya, kuna maisha ya kifamilia na maisha ya upinzani. Naomba nimalizie ila maisha ya familia hapo niishie hapo. Bwana asifiwe. Maisha ya familia ya mtu aliyeokoka, kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 mpaka sura ya 6 mstari wa 9. Kuna mambo makuu manne. Jambo la kwanza, wajibu wa mke kwa mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si ni siku ya wababa? Amen. Umesimama na upako wa baba ukumbuke. Ili hutaki kusahau. Bwana asifiwe. Sasa hivi nasema kama baba sasa.
Amina.
Sawa. Wajibu wa mke kwa mume wake. Wajibu wa mke kwa mume wake unasemwa hivi: kumtii mume wake kama vile ambavyo kanisa linavyomtii Kristo. Sasa hapo kwenye kanisa kumtii Kristo kuna tatizo, ndio maana hatuwezi hata kuelewa kuwatii waume wale wanawake. Bwana asifiwe. Unajua kumtii Kristo maana yake kwenye kila kitu alichokwambia. Yaani kuna kawaida tumeimba hapo ni kazuri. Nitasema ndio, ndio Bwana. Sasa jiulize. Yaani wewe tu Mungu anakupa mambo madogo hapo umeshindwa kuyatekeleza. Kuna mtu mmoja aliongea nikacheka, akasema hivi, kuna nyimbo nyingine mimi huwaga zikiimbwa na nyamaza. Kwa sababu bado sijafika hiyo kiwango. Nilicheka sana. Akasema hivi, mfano kuna wimbo unaimbwa ya kwamba all I give to you, yaani vyote Bwana natoa kwako. Alafu anajifikiria hivi kweli mimi vyote natoa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna kawimbo kingine watu wa zamani walikuwa wanaimba vizuri kanaitwa chukua vyote niachie Yesu. Yaani chukua vyote alafu niachie nani? Bwana Yesu asifiwe. Chukua vyote. Haya, Mungu akichukua tu hiyo simu yako, kweli utabaki na Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Chukua vyote alafu niachie nani? Yesu akichukua mtoto utabaki na Yesu?
Unaitaka
Yaani watu wanamchukulia Ayubu ni jamaa fulani tu alikuwa wa kawaida. Wapendwa, tuwe na imani kama ya Ayubu. Amen, hapo wanarukaruka.
subiri kwanza.
Wapendwa, tuwe na imani kama Ayubu. Unamjua Ayubu?
Eh?
Bwana asifiwe.
Kipindi chele subiri nipige, ninapiga mahesabu yangu, yaani inabidi utoboe.
Yaani lile la kwanza tu watoto wako wote wamekufa. Unasikilizia.
5.
Hebu asumu wewe ni mama sasa kitokee hivyo. Mimi sijaomba hivyo. Bwana asifiwe. Chukua vyote alafu niachie nani? Yaani wewe tu kisa ndugu zako wanakukataa kwa sababu umeokoka, tayari unaanza kulia. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe wakati naanza nilikuwa ndugu zangu wakinichukia naanza kulia, naumia sana. Sababu kuna wakati baba yangu ambaye ni mzee wa kanisa ambaye alitangulia kuokoka na aliyenihubiri akaniambia, wewe mtoto nitakufukuza kwa sababu unafunga sana na kuhubiri sana. Nilikuwa naenda hapa kwenye senta, nikikaa tu pale Mkalama, injili inapigwa bila maji. Na kwa sababu na sauti kubwa watu watasikia tu. Kwa mzee wangu akaniita akanikalisha kikao cha ukoo, anasema nitakufukuza. Wakati anakaribia kwenda advance. Akasema tutasikiliza na nani atakusomesha. Alafu imani ilipoongezeka nikamwambia hivi, sitaacha kuhubiri, sitaacha kufunga, alafu kusoma nitasoma nitafaulu. Alafu namjibu kwenye kikao cha ukoo, mfikirie. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilikuwa mbabe mpaka wakaelewa huyu jamaa amepitiliza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anapozungumza kwa habari ya wajibu wa mke kumtii mume wake kama vile ambavyo kanisa linavyomtii Kristo, maana yake sisi inatakiwa tutoe mfano kwa Yesu wa kumtii. Baada ya pale, wale wanawake wajifunze jinsi ambavyo sisi tunamtii Kristo kama kanisa, na wao wawatii waume zao. Bwana asifiwe. Wanawake, Bwana asifiwe.
Amen.
Waga tunatii. Na mabinti mnaoenda kuolewa, natakiwa mtii kama vile ambavyo Kristo anavyomtii kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku hizi nacheka mimi huwa najifunza pale nyumbani. Of course mwanamke akiwa anaolewa mara ya kwanza anakuwa na heshima. Alafu siku zikiendaenda kidogo, baada ya pale hata maji ya kuoga hapeleki sasa.
Alafu mume wake akiuliza anasema kwani hujaona nimeyapeleka huko bafuni? Bwana asifiwe. Wanawake amen. Natakiwa kutii. Yaani msipotii hamwezi kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kutii.
Sikia baba
Enyi wanawake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
unachoongea.
Yaani kama vile ambavyo unamheshimu Kristo, hata mume wako ufanyeje? Kumtii. Haijalishi ameokoka hajaokoka. Labda kikupeleka kwenye kutenda dhambi, lakini kama kwa mambo mengine unatakiwa kutii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kuna wakati mwingine unajua kuna wanaume hawaokoki kwa sababu akimwangalia mke wake yani hajabadilika, yuko vile vile tu. Akimwagiza fanya hivi, mwanamke anagoma. Anagoma, anagoma. Kesi nyingi za ndoa nyingi. Bwana asifiwe. Kumbe shida ni kufanya nini? Kutii. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, wajibu wa mume kwa mke wake. Kila wajibu wa mke kwa mume wake ni Waefeso 5:22 mpaka 24. Wajibu wa mume kwa mke wake. Wajibu wa mwanaume kwa mke wake ni kumpenda kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa. Wanaume amen. Yaani hapo sasa mpaka na vijana wote. Najua maana mnaenda kuoa au kuna mtu hana mpango wa kuoa. Anyoshe mmoja mkono. Ambaye hana mpango wa kuoa mwanaume.
Wewe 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 wewe.
Nishamuona. Nimemwona mmoja.
He.
Inabidi tukuombee baada ya hapa. Usiniulize ni nani, ila mimi nimemuona. Bwana asifiwe. Mwanaume anatakiwa kumpenda mke wake kama Kristo alivyo ipenda kanisa. Biblia inasema hivi ya kwamba mwanaume na mwanamke wakiisha kuona wanakuwa mwili mmoja.
Nani? Nani amesema?
Sasa wakiwa mwili mmoja, maana yake wanakuwa ni viungo.
Aleta.
Kwa hiyo sasa wewe ukioa mwanaume, unanisikia, unatakiwa kumpenda mke wako kama vile ambavyo unajipenda. Bwana asifiwe.
Anaitwa nani?
Mwinjilisti Peter, amen.
Anaitwa nani?
Unatakiwa kumpenda mke wako, maana wewe ni mwinjilisti sasa. Mwinjilisti huna uhubiri madhabahuni, ukifika nyumbani unampenda mke wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Wanaume amen. Mnatakiwa kuwapenda wake zenu kama Kristo alivyojipenda nini? Kanisa. Sasa hivi mimi nashangaa kwa kuwa mimi bado ni kijana, nisiseme sana. Ila kuna tatizo moja.
Nakupa sasa, subiri.
Mwanaume anaoa afu baada ya pale anamuacha mke wake, anaanza kujihudumia yeye mwenyewe.
Kuna 1500 nishaitoa.
Yaani unaoa mwanamke unamaliza mpaka miezi 6 hujawahi hata kuleta kanda mbili. Wewe sio mwanaume. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tukuwekee kikao. Kwa nini huhudumii? Bwana asifiwe. Yaani naamini nitakuwa mfano. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa imani.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jambo la tatu, wajibu wa watoto kwa wazazi wao na wajibu wa wazazi kwa watoto wao.
15, 8, 6.
Naenda kumalizia wajibu wa watoto kwa wazazi wao na wazazi kwa watoto wao.
Iwe pia.
Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4 kinasema maneno haya: enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Upate heri kwanza, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Hapa wajibu wa watoto kwa wazazi wao ni kufanya nini? Ni kutii. Kuna watoto sasa hivi ni wababe, wababe. Bwana asifiwe. Na mimi wengine humu inawezekana bado pia tuna wazazi wetu wako hai, si sawa? Sasa unakuta mtu ni mbabe mpaka kwa mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mzazi wako akikupeleka vibaya kwenye habari ya dhambi umkatalie. Lakini kama anakuagiza tu. Sasa hivi kuna wasichana ambao mimi napenda kutolea mifano ambao wanasoma, msinichukie. Yaani mtu amesoma huko anatoka na degree, alafu ile degree yake ya kichwani anaenda nayo mpaka nyumbani. Yaani sio ni degree ya kwenye makaratasi tu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya pale anaipeleka mpaka nyumbani, anaagizwa. Hapo anajidai ana degree. Nitaka kusema neno gumu.
Basi Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe watii sisi kama watoto, na mimi nikiwemo. Lakini sio tu wale wazazi wa nyumbani, pia wazazi wa kiroho. Bwana asifiwe. Sasa hapa ndo kuna kazi. Unakumbuka mwanzoni nilichokwambia, tunatakiwa tuishi kama kanisa. Alafu kanisa ni nini? Ni familia. Si ni sawa? Kama ni familia kuna baba na nani? Na mama. Sasa nikuulize swali, wewe unamtii mzazi wako wa kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamtii mzazi wako wa kiroho? Hebu fikiria tu mahubiri ambayo amewahi kuhubiri mchungaji wiki mbili zilizopita. Ni mangapi umeyatekeleza? Bwana asifiwe. Au nikuulize tu swali, si wiki iliyopita tulikuwa tuna maombi. Umefunga? Bwana Yesu asifiwe. Umefunga? Bwana asifiwe. Kama hujafunga maana yake hujafanya nini?
Sijati.
Hujatii, si ni sawa? Kwa hiyo inabidi sisi watoto inabidi tutii kwa wazazi.
Amen.
Sio tu wale wa nyumbani, hata wa kanisani wanatakiwa kutii. Sasa kuna watu wengine ni wababe. Nasema ya kwamba yaani yule baba aliyenizaa ni mtii, na kuna baba mwingine anapatikana. Ule sisi kwetu Wasukuma huwaga wanadharau. Na dharau yao ni kwamba anakuangalia kwanza wewe umri wako, hapo anakudharau. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama lugha fulani ambazo wao wanazifahamu. Kwa hiyo tukiokoka tunatakiwa kufanya nini? Kutii. Na kwenye kutii kumekuwa kuna tatizo. Kuna tatizo moja linaloitwa watu wanachukua kacha za kwao, alafu baada ya pale wanataka walinganishe wakiingia na kwenye wokovu. Bwana asifiwe. Yaani sisi tukiokoka zile kacha zetu inabidi zikae nyuma, alafu atangulie nani? Tangulie Yesu. Sasa shida ni kwamba mtu mpaka anaokoka anasema ya kwamba sisi kwetu kule wapi wapi wadada huwaga ni wababe, hawawezi kuzinguliwa na mwanaume. Kwa anachukua ile innocent anaipeleka mpaka kwenye ndoa, anakuwa mbabe. Utapigwa siku moja makofi utaamini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wajibu wa wazazi kwa watoto wao, Biblia imesema pale, enyi akina baba msiwachokoze watoto wenu ila muwalee katika adabu. Sasa hivi wazazi nao wameshindwa kulea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eti wazazi, hata watoto wanatushinda kuwalea. Kule kwetu huwaga naona wana tabia hii. Mtoto akikosea, babu yangu na miaka kama 80 huwaga anasema alikuwa akikosea mwanzoni mtoto akipigwa stiki akiletwa na nyumbani anapigwa. Yaani umekosea mtaani, ile jamani linakutandika linakuleta na nyumbani, likikufikisha na penyewe unafanya nini? Unapigwa. Ila sasa hivi ukimpiga mtoto wa mtu anakuambia na wewe kazae wa kwako. Bwana asifiwe. Kazae na wewe wa kwako ili umpige. Yaani mtoto unampa kiburi na kichwa linakuwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwalee watoto katika nini? Katika adabu. Biblia inasema hivi, ujinga umefungwa kwenye akili za mtoto, lakini fimbo itamuokoa. Kwa hiyo mtoto akileta dharau, piga stiki. Bwana asifiwe. Mzee wangu huwa anasema hivi, hata kama umeoa ukizingua na kula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio unaleta kiburi. Sasa mimi nashangaza hivi wazazi hawapigi watoto wao. Yaani hawapigi. Yaani mtoto anakosea, mtoto mwingine anaanza kujifunza tabia mbaya. Labda tunajifunza pale nyumbani. Yeye anajifunza kulilia nyama. Ukipita dukani, analilia soda unamnunulia. Na kesho analilia tandika.
Tani.
Amen. Yaani mimi nakwambia sio kwamba nakutania. Ukimwendekeza hivyo hivyo mwisho wa siku utaenda kwenye harusi waipike.
158.
Wameanza kupika tu pale, kanaanza kulia mama nyama, kanalia kwa sababu umekazoeza. Lakini ukimnunulia hapa kaja kazingua siku nyingine ukapiga, ule uchungu uliopo unatoka. Na wengine wanasema huyo jamaa anasema tu kwa kuwa yeye hajazaa. Nitakuja nikupe mfano kwenye familia yangu, utakuja.
25.
Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, wajibu wa watumwa kwa bwana zao na wajibu wa bwana kwa watumwa zao.
Hii hapa inabidi itoke kwenye 25%.
Waefeso 6 mstari wa 5 mpaka wa 9 unasema hivi, tunamalizia hapo, tumefika mwisho.
Sasa ngoja nikupe.
Enyi watumwa watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kwa kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu, mkijua ya kila neno jema litendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Nanyi akina bwana watendeeni wao yayo hayo, mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kwamba yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo. Bwana asifiwe. Hapa anazungumzia wajibu wa watu wawili. Yule mtu ambaye ameajiriwa na mtu fulani anatakiwa amtii yule aliyemwajiri. Sasa hivi kuna Wakristo wanakosa kazi kwa sababu sio watii. Yaani mtu ameokoka, anaajiriwa pale pale anaacha kutii kwa sababu yule aliyemwajiri hajaokoka. Bwana asifiwe. Hivi unamsoma Danieli. Danieli alikuwa kiongozi wa serikali. Ila alitii kwa yale anayoagiza, ili isipokuwa tu kwa yale ambayo yalienda kinyume na Mungu ndo akakataa. Ila sasa waliookoka hawatii. Bwana asifiwe. Unatakiwa kutii kwa yule aliyekuajiri. Hata kama amekuajiri kuuza duka, unatakiwa utii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu naonaga kuna watu wakorofi. Natolea sana mfano kule. Yaani mtu unamwajiri kupalilia shamba. Alafu shamba ni kubwa. Baada ya pale kule mwanzoni anakuwa anapalilia vizuri. Lakini pale katikati kwa sababu shamba ni kubwa, wakati mwingine anaweza akawa anafikia tu manyasi, anachukua udongo anafikia pale juu. Alafu kipindi unaona amepalilia vizuri, alafu amefanya ujinga, kumbe mwingine ambao haustahili. Bwana asifiwe. Yule hajatii, lakini akasema hata Bwana wanatakiwa kuwapa wale watumwa haki zao. Shekina si ni kanisa la kimataifa, si ni sawa? Ni sawa. Kuna wengine hawaamini ndio maana hawezi kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni kanisa la kimataifa, maana yake tunaenda mbali. Na kama tunaenda mbali, siku moja Hashimu, wewe umekuwa mwajiri na mwajiri mtu fulani. Utakapo mwajiri mtu unatakiwa kumlipa haki yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukamuonea, unatakiwa kumpa haki yake. Na hayo ndiyo maisha ya kifamilia ya mtu aliyeokoka. Bwana asifiwe. Sasa inabidi wewe unatofautisha sasa, kabla hujaokoka uliishi kwa namna gani? Ukiokoka uliishije? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukawa umeokoka, alafu watu wa duniani wanasema hivi, waliookoka ni sawa tu na sisi ambao hatujaokoka. Hivi wakisema hivyo wana maana gani? Si wameangalia zile tabia za watu walioko kanisani ni sawa na za kwao. Bwana asifiwe. Sisi hatutakiwi kulinganishwa na watu wengine, tunatakiwa tumfananie Kristo. Maelekezo yote ambayo tumesoma huu mfano au reference yake ilikuwa ni kanisa kumtii nani? Kristo. Kila jambo mfano wake ni nani? Ni Yesu, kwa sababu Yesu ndio ukamilifu wa mambo yote. Hata Yesu naye haeleweki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa watu wa Mungu tunatakiwa kuishi maisha tofauti na vile ambavyo mwanzoni tulikuwa hatujaokoka. Tubadilike sana. Sana sana sana. Ukianza na eneo la maisha mapya, yaani ubadilike, ugeuzwe ndani. Ndio maana kwenye maisha mapya nilisema kwa maana nyingine ni kufanyeje? Kugeuzwa. Na kugeuzwa hakuwezi kuja kama Roho Mtakatifu hajaja ndani. Yaani principle ya kugeuzwa ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Anasema na mimi nitawapa moyo mpya ili muweze kuenenda katika maagizo yangu. Kwa tofauti na Roho Mtakatifu mtu hawezi akageuzwa. Sasa swali ni kwamba watu ambao wananena kanisani alafu wakitoka wanaanza kusema umbea, wao hawajajazwa na Roho Mtakatifu au hapana? Bwana asifiwe. Yaani kama wewe ukitoka kanisani unaweza kusema umbea, na kanisani wako unanena, inabidi upite mbele tukukemee kwa sababu ile ni pepo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi watu wa Mungu tuweze kuishi maisha tofauti na yale ambayo zamani tulikuwa tunaishi, ili watu wakitutazama sisi tufanyike nuru ya ulimwengu. Yaani ulimwengu inabidi uangalie kwa kanisa ujifunze, ila sasa kanisa linaangalia nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niishie hapo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki kwa ajili ya kunisikiliza. Tunapofikia mwisho kwa ajili ya somo hili, Bwana Yesu asifiwe. Tunapofikia mwisho kwa ajili ya somo hili, kabla sijamkaribisha baba, niseme neno hili. Kabla ukiwa hujaokoka unajifahamu jinsi ambavyo ulikuwa unaishi, na baada ya kuokoka unajifahamu jinsi gani ambavyo ulivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme neno hili ya kwamba wewe mwenyewe ujipime kutoka kwenye yale ambayo Biblia imesema au kwenye kile ambacho Mungu amesema na wewe. Ukiona maadamu kuna mahali umeshindwa kuishi kama vile ambavyo Biblia ilitakiwa uishi kwenye maisha baada ya kuokoka, tunapoenda kuomba unaweza ukapita mbele tukaomba kwa ajili yako ili Mungu aweze kukusaidia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si nimeeleweka kwamba jinsi ambavyo ilitakiwa uishi sawa na vile ambavyo nimekufundisha au nimekuelekeza, ukaona ya kwamba umeshindwa kuishi hivyo, iko neema ya Mungu asubuhi ya leo ambayo itaweza kukusaidia na kukufikisha pale panapotakiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Baba akiwa anakaribia majira ya kumalizia yote yaliyoko mbele yetu, nikualike wewe ambaye unasema ya kwamba nilishindwa kuishi vile ambavyo litakiwa neno limesema natakiwa kuishi. Unaweza ukasogea mbele baba akaenda kuomba kwa ajili yako ili Mungu akusaidie. Na kila neno huona linakuja kwa sababu. Kristo akasema ya kwamba yule ambaye atakayenionea aibu mbele ya watu, na mimi nitamwonea aibu mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kualika wewe ambaye umejipima kwenye neno la Mungu ukajiona ya kwamba umepunguka. Yohana akawaambia watu wa Efeso, angalia ni wapi ulipoanguka. Upendo wako wa zamani umeuacha.
Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi, Mungu wangu. Mungu wetu ni mwema. Hili neno ni la wakati kabisa. Wakati nilikuwa nimekaa hapo, Roho Mtakatifu akawa ananipitisha kwenye Biblia na maneno yake, akawa ananiambia kanisa la Mungu tunahitaji kutengeneza pamoja. Na hivyo kwa sababu ya neno hili, ninaomba kanisa zima tupite mbele. Hakuna aliye salama, hakuna aliye salama, wala hakuna mtu anaweza kusema mimi niko salama. Hapana, hayupo. Yesu ndiye aliye salama peke yake. Sisi wote tunahitaji msaada wa Mungu, tunahitaji mguso wa Mungu, tunahitaji kusaidiwa na Mungu. Peke yetu tunashindwa. Luka sura ya 9 mstari wa 23 anasema, mtu akitaka kunifuata na ajikane kwanza, alafu aubebe msalaba wake kila siku anifuate. Nasema aubebe msalaba wake kila siku anifuate. Nyosha mikono yako juu, alafu fuata maneno haya yangu. Maisha baada ya kuokoka ni maisha yaliyobadilishwa, ni maisha yaliyogeuzwa, ni maisha mapya kabisa, sio yale ya zamani tuliyoyaishi. Zamani tulikuwa watukanaji, zamani tulikuwa wasengenyaji, zamani tulikuwa waasherati, zamani tulikuwa wazinzi, zamani tulikuwa na viburi, zamani tulikuwa tunaishi kiholela holela. Lakini baada ya kuokoka tunaanza kuishi maisha mengine kabisa mapya, ambapo ni kama mtu ametoka hapa ameenda kuishi nchi nyingine, anafuata utaratibu wa ile nchi aliyoanza kuishi kwayo. Nasi tumehama, tumeingia katika maisha hayo mapya. Ninaomba unyoshe mikono yako juu kuelekea kwa Bwana. Hiyo ni ishara ya kumwambia Mungu, mimi siwezi, ninaomba msaada unaotoka kwako. Sema, E Mungu Baba, asante mchana wa leo, asante kwa neno lako limesema na moyo wangu, na mimi nimelipokea ndani ya moyo wangu. Ninaomba unisamehe, nimekukosea kabisa, Nina dhambi nyingi, naomba uzifute kwa damu ya Yesu. Naomba uzifute kwa damu ya Yesu. Neno lako linasema, kwa maana kwa kinywa mtu anakiri na kupata na wokovu. Bwana Yesu, umesema kwa kinywa mtu anakiri na kwa moyo mtu anaamini hata kupata wokovu. Baba, ninakiri na moyoni ninaamini, napokea maisha mapya, napokea upya katika maisha yangu, maisha ya kiroho mapya, maisha ya kiuchumi mapya, maisha ya kimaendeleo mapya katika jina la Yesu. Naomba neema yako Bwana Yesu inisaidie kuishi katika maisha mapya. Bwana Yesu, naomba unisaidie, peke yangu ninashindwa. Naomba uwezesho, nisaidie Bwana, naomba unisaidie. Hebu kila mtu aombe. Bwana Yesu, naomba unisaidie. Mimi ni mwanao, mimi ni mtumishi wako. Ukweli ni kwamba hili somo ni la kwangu, kuishi katika maisha ya upya, maisha baada ya kuokoka. Bwana Mungu, naomba msaada utokao juu. Bwana Yesu, naomba unibadilishe, naomba unibadilishe. Umesema katika neno lako, je, chui anaweza akabadilisha ngozi yake? Ukasema hapana, uwezo huo hana. Je, mkushi anaweza akabadilisha rangi ya ngozi yake? Ukasema hapana. Ukasema hivyo ndivyo ilivyo kwa mwanadamu ambaye amezoea kutenda mabaya, hawezi kutenda matendo mema isipokuwa amesaidiwa na Mungu. Na mimi asubuhi ya leo Bwana, na mchana wa leo, ninaomba msaada utokao juu, ninaomba neema itokayo juu, neema ya kunisaidia kuishi katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie Bwana. Duniani unawaangalia watakatifu, maana umesema watakatifu walioko duniani. Bwana Yesu, naomba na mimi kati ya wale watakatifu nao waangalia, na mimi niwepo Bwana, kwa msaada wako Bwana Yesu. Naomba Roho Mtakatifu ya mchana wa leo uingie katikati yetu na kututengeneza, uturekebishe kabisa. Roho wa Baba, ingia ndani yetu na ututengeneze na utusaidie kanisa lako la Shekina Bwana. Tunatokea kwenye madhabahu Mungu, tunatokea kwako kwenye madhabahu Bwana. Wewe ndiye mchungaji wetu, wewe ndiye mwalimu wetu, wewe ndiye unayetujua vyema Baba. Asante kwa neno, asante kwa neno zuri, asante kwa mtumishi wako ambaye umemtumia kulifikisha neno lako kwetu, na sisi tumelipokea bila kulikwepesha, bila kusema hili ni la fulani, mimi nimelichukua ni la kwangu, wala sio la mtu fulani, ni la kwangu mwenyewe. Baba, nimelipokea, naomba unisaidie kuishi katika maisha mapya. Naomba neema Bwana, naomba neema Mungu, neema ya kunibadilisha kutoka kwenye maisha ya zamani yale ambayo nilikuwa sijaokoka na kuingia katika maisha mapya Bwana, baada ya kuokoka. Naomba msaada, naomba neema, naomba uwezesho. Mwambie Bwana Yesu, naomba uwezesho, kwa sababu peke yangu mimi nashindwa. Naomba unisaidie Roho Mtakatifu, naomba unisaidie, na kuomba unisaidie. Nina madhaifu mengi, nina madhaifu mengi kama mwanadamu. Naomba unisaidie kwenye yale madhaifu Mungu, naomba unisaidie. Wewe unanijua vizuri, hakuna kitu ambacho ukijui kuhusu mimi. Unanijua vizuri kabisa, wala hakuna kitu naweza nikakificha usikione. Wewe unanijua kabisa ninavyowasiliana kwenye simu, ninavyoongea na watu, ninavyoishi na watu, ninavyoishi na majirani, ninavyoishi na wanafunzi wenzangu, ninavyoishi na wafanyakazi wenzangu kazini. Wewe unanijua vyema. Naomba unisaidie Bwana, peleleza maisha yangu, unisaidie Mungu, kwa kweli unisaidie. Hapa duniani umesema tunapita, tunaongojea na kutarajia ule mji ujao, ule mji wa Yerusalemu Bwana, wanaenda watakatifu Mungu. Umesema kula waingii vinyonge, vinyonge haviingii, wala wenye dhambi hawaingii. Naomba unisaidie Bwana, dhambi za uongo, Dhambi za uzinzi, uzinzi kanisani, naomba unisaidie mimi. Naitwa Shekinah International Christian Center. Baba Mungu, kwangu inatajwa dhambi, na umesema dhambi isitajwe kwangu, umesema uasherati usitajwe kwangu, wala uongo usitajwe kwangu, wala masengenyo, wala kiburi, wala majivuno yasitajwe kwangu, lakini hayo yote naona yanatajwa kwangu. Mimi Shekinah Bwana, nanyoshewa kidole Bwana, nanyoshewa kidole ya kwamba hayo yote yanatajwa kwangu. Mchana wa leo Mungu, naomba msaada, naomba unisamehe, naomba unirehemu Bwana. Nisamehe Mungu wangu, nirehemu Mungu wangu. Yule Roho Mtakatifu anayenikumbusha kwamba nimetenda dhambi, naomba endelee kudumu ndani yangu. Roho Mtakatifu, nakuomba uendelee kudumu ndani yangu. Tujapoonekana wajinga hatutapotea. Neno lako linatuambia tujapoonekana wajinga hatutapotea, hatutapotea. Wale wanaoonekana waelevu waendelee, lakini sisi ambao tunaonekana wajinga, Mungu, tumeamua kukaa kwenye njia yako, tumeamua kukaa kwenye uelekeo wako. Tunaomba msaada utokao kwako, na kwa sababu umesema kila anayeomba anapewa, tunaomba sasa neema ya uwezesho itusaidie kuishi maisha matakatifu. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Kuna mtu unamtafuta hapa, na huyo ni mimi, na mimi nimepatikana na nimekubali, nimekubali Baba, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kubeba msalaba wangu na kumfuata Yesu. Nimekubali, nimekubali, mimi nimekubali, mimi nimekubali, sijajua wewe, mimi nimekubali, nimekubali kufuata Yesu, nimekubali kufuata maelekezo yako, yale ambayo yako kwenye neno lako na yale ambayo unayasema kupitia watumishi wako, viongozi wangu wanachonielekeza. Mungu, naomba unisaidie, naomba msaada wako katika jina la Yesu. Naomba utulie kidogo. Roho Mtakatifu anasema kila mmoja akague maisha yake, maana hatujui tukitoka hapa ni nini kitaendelea kwenye maisha yetu. Yeye anajua kitakachoenda kuendelea kwenye maisha yetu. Kila mmoja ajikague, ajipeleleze na uwe muwazi mbele zake, mwambie. Wakati mwingine ingia kwenye chumba chako cha siri, mwambie kuna dhambi inanisumbua, kuna kitu kinanisumbua, naomba unisaidie, naomba unisaidie kukiondoa. Mimi nakumbuka kulikuwa na dhambi kwenye maisha yangu, ilikuwa inanisumbua, ilikuwa inanisumbua, yaani nilistruggle kushinda kwenye hilo eneo. Nikamwomba Roho Mtakatifu, nikafunga, nikamwambia Roho Mtakatifu, dhambi hii naomba unisaidie, naomba unirehemu. Na mpaka leo ninaendelea kumsihi anisaidie, japo amenisaidia nimeishinda, lakini naomba isirudi, kwa sababu dhambi na tabia ya kurudi kwenye maisha ya mtu. Ninaomba anisaidie. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Mwambie naomba unisaidie. Unajua hakuna kitu asichojua kuhusu sisi, anatujua. Mwambie maisha yako yalivyo. Wakati mwingine pata muda, kaa kwenye chumba chako cha sirini cha ndani, mwambie Roho Mtakatifu, naomba uniokoe kwenye hiki, kwenye hiki, kwenye hiki, naomba uniokoe. Mimi nimeshindwa, nimeweka bidii, nimeshindwa. Na hata hivyo hakuna bidii inaweza ikatuokoa. Bidii inaweza kutuokoa ni bidii ya kutafuta uso wa Mungu na kumsihi atusaidie. Bwana Yesu, watoto wako tumepondeka, tuko hapa kabisa, watoto wako. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Bwana kwetu. Tunakubali ubwana wako kwenye maisha yetu, ya kwamba ututawale, ututawale, utuongoze, ututunze, utulinde na kutuepusha na kila aina ya mtego unaokuja mbele zetu. Bwana Yesu, tuko tayari watoto wako, na watoto wako na waacha chini ya ulinzi na uangalizi wako. Na Bwana, hata tunapoondoka hapa, mkono wako uende pamoja nasi. Neema yako na ratiba iliyobaki mbele yetu, wababa wanapomalizia siku yao, mkono wako pia uweze kuwa juu ya kila kitu ambacho kinaenda kumalizikia hapa, kwa utukufu wa jina lako e Bwana. Amen. Amen. Usitende dhambi tena.
Amen. Usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Shughulika na unachoona kinakutenga na Mungu. Nyosha mkono tumwombee huyu dada. Nyosha mkono tumwombee huyu dada. Na kuna watu Mungu ananiambia kuwaombea hapa. Sijui kinachoenda kutokea, mimi sijui, ila ninachoongozwa ndicho ninachofanya. Amen. Kuna watu naongozwa niwaombee kabisa mahususi. Mama Frank sogea mbele, Mama Jack sogea mbele. Mama Jack sogea mbele, Mama Frank sogea mbele. Ninyi mna kesi tofauti na ya wengine. Nahitaji kuwaombea maombi ya kichungaji. Mmeomba mpaka mlipofikia, sasa mchungaji na yeye anahusika. Karibu. Karibu mzee wa kanisa, mwekee mkono huyu. Mhubiri wangu wa leo njoo, mwekee mkono huyu dada, umwombee. Ana mateso, anapita nayo, ana vifungo vinamfunga. Mwombee huyo mtumishi wa Bwana. Wakati mimi namalizia kibarua cha kuombea hao watumishi wa Mungu. Baba, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Ukiwa kwenye kiti chako nisaidie kunyosha mkono wako mbele. Nisaidie kunyosha mkono wako. Tunamtumikia Mungu anayejibu. Tunamtumikia Mungu anayeishi. Mungu wetu sio bubu. Mungu wetu sio kiziwi hata asikie. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Yuko Mungu mbinguni anayejibu maombi. Tunapoomba huwa anasikia. Mungu wangu na Baba yangu, mimi ni mtumishi wako. Umenipaka mafuta kuwahudumia watu wako. Mafuta ulionipaka sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watu ulionipa niwaongoze. Na mimi kama kiongozi nawajibika kuwaongoza, na ninawajibika kutoa hesabu mbele zako Bwana Mungu. Watoto wako hawa wametokea madhabahuni, kila ambacho umenielekeza kuwaombea ndicho ninachowaombea na mimi. Ninaomba Mungu, ingilia kati ndoa zao, ingilia kati Bwana, ule mkono wako ulio mrefu ukanyoshwe, unyoshe Bwana katika ndoa zao, unyoshe Mungu katika ndoa zao, nyosha ule mkono wako ambao uliunyosha Mungu kwa watumishi wako na kuwatoa gerezani, wakina Paulo na Sila, wakina Petro wakati wamefungwa katikati ya maaskari 16, na Bwana ulimsaidia Petro akatoka kwa maombi ya kanisa, kwa maombi ya kanisa. Kanisa liliomba kwa bidii na Bwana ukamtoa Petro kwenye kifungo. Na mimi ninaomba kwa bidii mchana wa leo kama kanisa, Mungu, katika jina la Yesu, watumishi wako hawa Mungu, wenza wao e Bwana, na watoa kwenye kila aina ya mtego, kwenye kila aina ya ushawishi wa kishetani. Mungu, katika jina la Yesu, ninawatenga na kila aina ya roho mbaya za shetani, ya mikakati mibaya ya kishetani kwa ajili ya kuwafarakanisha na uso wako. Mungu, katika jina la Yesu, nalituma neno lako kwao, nalituma neno lako kwao. Mungu, Yona alijitahidi kukimbia uso wako, lakini ulimfuatilia popote alipoenda. Fuatilia maisha yao katika jina la Yesu. Wao sio wa kwao peke yao, wao ni watumishi wako, wao ni wa kwako, wao ni wa kwako, wao ni wa kwako Mungu wangu, wao ni wa kwako Mungu wangu, wao ni wa kwako, wao ni wa kwako Mungu Baba wa milele, wewe ni Mungu. Husika na maisha ya mwenzi wa mtumishi wako huyu, husika na maisha yake, na kuomba ujitambulishe kwao, ujitambulishe na uambie wewe ni Mungu wao, na wewe ndiye uliyewaita, na wewe ndiye unayewataka. Jitambulishe kwao katika jina la Yesu. Amen. Karibu.
Kuna wimbo unasema Mwokozi nisaidie. Uko kwenye vitabu vya Uzima Tele. Umo haumo. Mwenyekiti, njoo malizie tufunge tuondoke.
Haleluya, haleluya! Mshangilie Mungu kwa ajili ya ratiba zote ambazo zimepita. Mshangilie Mungu kwa ajili ya ibada ya kusifu na kuabudu. Mshangilie Mungu kwa ajili ya ibada ya neno. Mshangilie Mungu kwa jinsi alivyokuhudumia. Kama vile umehudumiwa siku ya leo, basi mshangilie Mungu tena kwa makofi na vigelegele vingi vingi, ukimfurahia Mungu aliyekuhudumia. Haleluya, haleluya! Tunamshukuru sana Mungu kama idara ya baba. Siku ya leo ilikuwa ndo kilele, siku ya leo ndo kilele cha sikukuu yetu. Tunamshukuru Mungu ambaye alianza pamoja nasi tulipokuwa katika mikakati mbalimbali hata kuifikia siku ya leo ni kwa uweza wake Mungu. Kwa muda huu, pasipopoteza muda, maana muda wetu umeendelea sana, ningeomba viongozi wangu wa idara ya baba, lakini pia na idara ya baba wote kwa ujumla, naomba tungepita mbele. Ni muda ambao tunaenda kutoa zawadi kwa baba yetu,
Nimekosea.
na waombeni huko mbele tuokoe muda, maana muda wetu umeendelea sana, hatutegemea kama tungefika kote huku. Tusogee mbele. Idara ya baba, idara ya baba mpo au mnataka mpaka mje kwa muziki? Tusogee basi mbele hapa, tupange mstari. Waliobaki huko ni wamama. Jamani, tusogee mbele tuokoe muda. Bwana Yesu asifiwe. Basi pasipo kupoteza muda, baba naomba sogee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu ambaye alikuwa nasi kwa wakati wote, lakini pia tunamshukuru sana baba yetu ambaye alikuwa bega kwa bega pamoja nasi. Ni kipindi kigumu ambacho idara ya baba tulikuwa tunapitia, lakini yote mema kwa ajili ya Mungu wetu. Lakini pia tunakushukuru Baba kwa sababu haukutuacha peke yetu. Umejitoa sana kwa ajili yetu, muda mwingine hata usiku kwa ajili ya kuja kutufundisha kwenye semina, na vile ulikuwa ukituombea ndio matokeo haya. Tunakushukuru sana baba yetu, umekuwa na upendo kwetu, ulikuwa ukituulizia mara kwa mara kwamba mmefika wapi, ni jinsi gani ambavyo ulikuwa karibu nasi. Tunamshukuru Mungu sana katika hili, na tunaipenda sana nyumba yako baba mchungaji kwa upendo ambao tulionyesha, lakini tunacho kichache hakilingani na ule upendo ambao tunaipenda nyumba yako.
Ambayo sasa hivi. Sina hata mtu
Tunacho kichache mkononi ambacho tunaenda kuwakilisha mbele zako, ambacho hicho tenda kusaidia nyumba ya mchungaji, na Mungu akubariki.
saa 7 CBSO. Kwanza nikachukue mitihani alafu nirudi. Sawa. Nitamwambia baba.
Amen. Wababa wote naomba mje mbele. Wababa wote, kama umevaa suruali njoo mbele. Kama umevaa suruali, ukiacha watoto, kama umevaa suruali, kama unahisi umevaa suruali njoo. Kama umesahau jikague kague. Maana unaweza kuwa umesahau. Unajipapasa unaangalia hivi nimevaa suruali au jikague kague. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hao wazuri ambao Mungu unatupa kutumika nao kwa kipindi hiki, na wakabidhi mikononi mwako. Ninaombea neema na kibali na ushindi katika maisha yao. Ninaomba kila ambacho wanakihitaji katika maisha yao uweze kukitimiliza katika maisha yao, ili furaha yao iweze kutimilika pia katika jina la Yesu. Natamka neema, natamka baraka, natamka kuzidishwa na kuongezeka katika maisha yao ya kila siku katika jina la Yesu. Bariki uongozi, bariki baba mmoja mmoja aliyeshiriki na asiyeshiriki. Mungu anaendelea kuwaleta kwako upate kuhusika na maisha yao, e Bwana, kwa kila hatua ya maisha yao, e Bwana. Hawa ni vichwa, umewapa kuongoza familia, na hata kama hawajawa na familia wengine, mkono wako unaendelea kuhusika na maisha yao. Ukahusike na maisha yao, e Bwana, wape kuwa vichwa katika maisha yao ya kila siku katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Simama tufunge ibada tuweze kuondoka. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tunaondoka mahali hapa, tunaomba ulinzi wako na neema yako iende pamoja nasi. Damu ya Yesu endelee kuwazingira na kuwatamia watumishi wako, walinde na hatari, walinde na misukosuko na majaribu ya kila aina katika maisha yao, na waacha chini ya wingu lako na dari lako, waatamie kwa mbawa zako Roho Mtakatifu. Naombea chakula chao, maji, mahali wanapolala, mahali wanapofanyia kazi, wanavyuo, wanafunzi wanaosoma, mkono wako uweze kuwa pamoja nao darasani na kafeteria na popote wanapokuwa, waongoze wakati wote, wewe pamoja nao hata ukamilifu wa dahari, wasaidie kushinda dhambi wakati wote, mkono wako watunze katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nilikwambia tumemaliza ibada. Watu wa Elshadai nyie mnajuana. Watu wa Elshadai nyie mnajuana, naomba about time go home. Elshadai nyie mnajuana. Hakuna mtu wa Elshadai asiyemjua mwenzake, nyie mnajuana. Kwa sababu mnakuja kwenye usafiri mmoja, nyie mnajuana. Kwa hiyo ninaomba Mungu awabariki. Watu wa Shalom njooni hapa. Mwenyekiti nisaidie kukaribisha wageni. Wageni wangu tafadhali naomba niwasumbue, mkae na huyu mama mzuri. Asante sana. Watu wa Shalom njooni hapa, tuko hapa sisi watu wa Shalom. Ebeneza kaeni hapa. Ebeneza kaeni hapa. Nifanyie haraka. Sasa hivi ni ratiba ya mchungaji, sio ratiba ya mshirika na mshirika. Bado sijamaliza na wewe. Mzee Katata, bahasha yangu hamjanipa ya? Hebu nani njoo bwana? Nimesahau. Hii sadaka imekuwa na vita nakwambia. Njoo shemasi wangu. Shemasi wangu uliyefiwa nikupe rambirambi, hii rambirambi ya Shekina. Fanya haraka basi. Unajua tuko nje ya muda eh? Tunatamani tuwahi. Bwana akubariki na pole sana, tuko pamoja, Bwana akutunze. Amen. Shalom hawa. Shalom. Shalom. Ebeneza. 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 Nisaidie basi kufanya haraka. Alafu Elshadai wameshaenda, ni wanafunzi. Elshadai wote ni wanafunzi. Yaani wanafunzi wote sisi shemasi wetu tunaitwa Elshadai kule Udom. Ndio huwa ni shemasi wetu. Kwa hiyo wale ambao tuko chuo sisi shemasi wetu tunaitwa Elshadai. Ndio maana nikasema muondoke kwa sababu nyinyi huwa mnajua. Abia wanaweza wakasafiri hata kusafiri kwa sababu muda umeshaenda, kuna watu wanawahi mitihani wawahi wakaanza kufanya mtihani saa 7 saa 8 huko. Hapa ni Shalom. Alafu hapa ni Ebeneza. Alafu pale ni Adonai. Adonai. Jaki uko wapi? Jaki Mama Julian. Uko hapo? Mama Julian, wewe unakuwa sehemu yako ya kule, unakuwa huko. Unakuwa Shalom huko. Kule unakoishi na wala kina Mr. Chengula nao pia tunakuwa nao huko. Mama Chengula uko wapi? Mama Chengula? Mama Chengula? Okay, sawa. Anakuwa huku Shalom. Alafu watu wa Ebeneza, watu wa Ebeneza hapa. Watu wa Adonai pale. Adonai mna changamoto ya uongozi. Mama Jackie unisaidie kuongoza Adonai. Adonai, mimi nitakuwa na taarifa za Adonai, nitakuwa nakuuliza wewe. Za Adonai, za Ebeneza Mama Gire. Mama Gire. Alafu sisi Shalom, sisi shemasi wetu Mama Sonia, si mnamfahamu? Mama Sonia, unapokuwa na shida yoyote muone Mama Sonia. Ukiona Mama Sonia anakuchelewesha, lakini hawezi kuchelewesha, yule dada yuko makini. Yuko makini kabisa kuhakikisha nani mambo yote yanaenda vizuri. Na ibada, si huwa mnapata message ya shemasi? Wangapi huwa hatupati? Ili niende nimwambie mama fulani wapataje message au dada fulani au kaka fulani, nyosha mkono. Kama huwa hupati message ya Mama Sonia. Okay. Unaitwa nani? Abeli, Abeli na Jackie. Abeli na Jackie hawapati message. Huyu mgeni wangu. Uko Shalom? Ndo nakaa.
Unakaa ile sehemu. Wow. Wewe baki kidogo tuongee ili tujuane vizuri. Amina. Mama Meki anakuwa intersected, wanasema intersection. Yaani yeye anakuwa Shekina, anakuwa DS vyote. Katika jina la Yesu vyote vinaenda. After all ni watoto wa baba mmoja, wala hamna shida. Ingekuwa ni sehemu nyingine ningesema sasa hapa hapana, lakini tunaenda pamoja, tunaenda vizuri. Basi mama yuko wapi? Anaumwa. Ile mtoto naye maombi, anahitaji maombi kweli. Mama Jackie ndo anahusika na ushemasi wetu wa Adonai huko. Sawa. Kwa hiyo ukiwa na jambo lina maswali maswali, yule mama muulize swali. Sawa. Baada ya hapo nitamani tujuane. Sasa hebu angalia nini mjuane.
Nimeiona.
Mama, huyu binti unamjua huyu? Huyu hapa. Hiki cheupe hiki. Yule pale. Tufahamiane, yani mjuane, ujue, huyu ni Debora, huyu ni Mesia, huyu ni mume wa Mesia hivyo. Huyu ni Lisa, huyu ni Mama Meki, yani hivyo tunakuwa tunajuana, sawa? Unachukua, unajua huyu ni mzee Tukuku, unachukua namba ya simu, sawa? Mimi na tufahamiane. Ukweli ni kwamba ni na watumishi wa Mungu, nahitaji kuanza kanisa upya. Yaani tunahitaji kuanza upya, twende vizuri. Ndio maana unaona Roho Mtakatifu ya matengenezo anatutafuta ili tukae kwenye laini yake aanze kuachilia zake.
Kwa hiyo bahasha hizi kwenda kutoa
Amen. Amen. Mungu awatunze na wapende. Basi wahini mkapike pike.
Nitajua mimi nitakapoenda mimi nitajua, maana najua hela kwa idara ambayo
Muwahi mkawapikie waume wale ambao mmeolewa, wale ambao hamjaoa na kuolewa, unaweza kaenda kula mgawani tu hamna shida.
yaani sadaka ambayo huwa inatolewa yaani kwenye ibada, yaani hiyo sadaka ile inatumika kwa ajili ya ibada. Ibada ndio inatolewa. Kwa hiyo labda tutakuuliza
Iko kwenye mwongozo.
ndio moja.
Wewe kwenye mtihani
Mimi mwenyewe mimi naondoka sasa hivi. Labda tu
una mtihani? Sasa nimesubiri twende nyumbani. Wewe nisubiri ngoja huyo na mtihani. Lakini wewe hauna mtihani.
Haya Maziku, mtihani mwema, ufaulu.
Kwani unaenda kupanda usafiri?
Na
Au.
mimi utakao
Sio unakusanya vitu unaenda kule zipaki basi. Sio unamtoka mchungaji.
andika basi karatasi hapo kuandikia.
Ndio hicho. Viongozi hawajabaki, vijana hawajabaki.
Sasa maji ilibidi nitoe kwenu, ila singetoa kwenye ile ya wanawake.
Toa. Toa kwenu.
Nitoa kwenye sanduku na mimi nishapiga mahesabu yangu hapa nimemaliza.
Hata 25, asilimia 25 naijua wazi.
Nimetoa kwenye hata na mimi hela tu bana.
Bado naongea na wageni.
Debora. Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje? Namshukuru Mungu, sijui wewe. Mimi nipo. Haya. Haya. Hey. Kufupisha hii nanili.